Kibongobongo tuna wasanii wa kike wapya na wa zamani ambao wanafanya vizuri sana, wengine wameshafika kimataifa, lakini siku ya leo nimekuletea wale wanamuziki ambao wao hata wavae nini kupendeza kwao ni swala gumu sana, na wakagundua kwamba mimi sipendezi nikivaa nguo za namna hii, basi wakaamua kubadili, yani waka switch code na kubadilisha kodi za mavazi yao wanayovaa. So moja kati ya watu hawa ambao wao kupendeza kwao ni swala gumu sana, lakini tunawaonaga wanapendeza kwa sababu ni watu ambao tunawapenda. Of course mimi mwenyewe nampenda sana Zuchu na tunaonaga wanapendeza tu hata vae nini, ni kutokana na mapenzi ambayo tunayo kwao. Lakini ukweli ni kwamba Zuchu mara nyingi vitu vingi ambavyo anavivaa huwaga hapendezi, alafu yeye mwenyewe sijui kama anafahamu hilo. Tukianzia kichwani mpaka miguuni, Zuchu mara nyingi waga hapendezi. Kwanza tukianza na hili wigi ambalo amelivaa na hiyo makeup, unaona kabisa hili wigi haliko classic. Yeye akiwa kama ni msanii mkubwa anatakiwa kujifunza kwa wakubwa zaidi na sio kufanya fanya tu vitu kwa yeye mwenyewe. Makeup yake ambayo amefanyiwa, Zuchu waga anapenda simple makeup, lakini hapa sijui ilikuwaje mpaka wakamkandika tope kiasi hiki na akakubali kwenda kufanya photoshoot hivyo hivyo. Hii wigi ukiangalia iko na wavu ambao ni mpana, unaonekana sana tofauti na wigs nyingine ambazo zinakuwa very soft. Kwa hiyo Zuchu katika swala la kupendeza designer wake anatuangusha wakati mwingine kwa sababu anamvalisha vitu ambavyo Zuchu hapendezi. Kwanza kabla hujavaa kitu chochote lazima ujue mwili wako unapenda nini na haupendi nini. Kuna baadhi ya vitu kama mwili wako ulivyo lazima utavikataa tu kwa sababu ya umbo lako. Sasa Zuchu hapa tunaona amekuwa akivaa sana nguo ambazo yeye mwenyewe binafsi hazimkai kutokana na umbo lake. Hii ni moja kati ya picha ambayo ilizua gumzo sana baada ya Zuchu kuweza kuvaa hiki kitaiti, na amekuwa akipenda sana kuvaa vitaiti Zuchu, lakini anashindwa kuelewa kwamba umbo lake linahitaji sana nguo za kumstiri kuliko hizi nguo za kumbana, kwa sababu umbo lake halijakaa kuvaa hizo nguo. Lakini pia nguo ya pili ambayo ilimshusha sana viwango Zuchu na kufanya watu watoe povu kweli kweli ni hii hapa. Ukiangalia kifuani unaweza ukasema ni katoto ka darasa la pili. Sasa ukishakuwa na kifua kama hiki, kuna nguo ambazo ukivaa huwezi ukapendeza hata kidogo. So akawa ameweka hiyo dress code yake ya namna hiyo ambayo watu hawakuielewa kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye hiko kisketi chake. At least hapo chini, japokuwa buti lenyewe jeje ni kubwa kweli kweli, lakini ni nguo ambayo ilizua gumzo mtandaoni. Afu ukiangalia alikuwa katika nchi za watu, akawa amevaa hivyo, yani kifua chote kiko nje alafu hakina kitu. Imagine. So huyu designer wa Zuchu anatakiwa afanye kazi ya ziada ili kuhakikisha Zuchu anapendeza. Tofauti na hapo, Zuchu atakuwa anapuyanga kila siku. Kuna baadhi ya nguo huwaga anavaa na anapendeza. Kwa mfano hii suruali kubwa za hivi akivaa anapendeza kwa sababu umbo lake halimruhusu Zuchu kuweza kuvaa nguo za kubana sana. Tena mara nyingi waga anajichoresha sana kwenye mwili wake ambao haujakaa vile ambavyo watu wanategemea kuona endapo utavaa nguo ya kubana. Maana ya kuvaa nguo ya kubana, unataka watu waweze kuona umbo lako. Sasa kama umbo lako halijakaa kuonekana onekana, basi ni vyema ukatafuta nguo ambazo utajua kabisa kwamba hii nguo itanistiri kwa namna moja ama nyingine, watu wasiweze kunicheka, kunisema ama kufanya hivi. Si body shaming, lakini ni kujitambua na kujua ni mavazi yapi ukiyavaa wewe huwa yanakutoa. Angela TZ naye ni moja kati ya watu ambaye swala la kuvaa lilimshinda kabisa, lakini designer wake, na Angela of course hana designer kwa sababu hata pesa ya kumlipa designer hakuwahi kuwa nayo, maana kama yeye mwenyewe kulipwa tu ni shughuli, vipi kuhusiana na hiyo pesa kumlipa designer? So mara kadhaa amekuwa akionekana anapendeza baada ya kwenda kufanya photoshoot, lakini mara nyingi Angela nguo zake ambazo anakuwa anavaa ni nguo ambazo haziendani na yeye, yani ni nguo ambazo zinamkataa kutokana na alivyo. Yani unaona kabisa kwamba hapa angevalia kitu fulani basi huenda angependeza sana, lakini kwa hii hapana kiukweli. Mfano mzuri ni hii nguo ambayo alivaga katika hii ngoma. Unaweza ukaona ni kama cabbage fulani hivi. Hizo ndo nguo ambazo Angela alikuwa akipenda kuzivaa hata katika video, na siwezi kumlaumu kwa sababu alikuwa anamtengenezea hizo nguo ni designer kabisa. Sasa kama designer anaweza kufanya vitu kama hivyo, vipi kuhusiana na msanii mwenyewe? Maana yeye alishindwa hata kukataa, eh? Alishindwa hata kusema hapana. Kwa hiyo Angela naye hata ukiangalia katika hizi picha, sidhani kama kuna picha ambayo unaona kwamba amependeza kiivo, sidhani kiukweli. Mwingine ambaye swala la kupendeza kwake lilimkataa ni huyu hapa, anaitwa Gladness Kifaluka ama Pili Kiswaswadu, wa kwenye tamthilia ya Kitimtim. Bana huyu yani ili mradi amevaa Sawa, ili mradi amejifunika basi masuala ya kupendeza na waachieni nyie hapo. Na ukizingatia sasa hivi amejifungua, basi ndio kabisa. Unajua tena tuliojifungua matumbo yetu yanavyokuwa, yanahitaji kidogo tuwe makini nayo kwenye kuvaa, kwenye kufanya mazoezi, lakini dada yetu ameamua tu kujiachia mpaka mwisho.
Zongo, hujui alilogwa, unabaki tu ukisema eh. Hebu mimi nasoma comment alafu tutakuja kwenye kitu. Ni kitu gani ambacho rafiki yako, mtu wako wa karibu alikufanyia ukaambia Mungu kama uliumba leo na kesho, naomba niione kesho?
Aise, habari ndo hiyo. Kwa hiyo ukiangalia picha pamoja na videos tofauti tofauti ambazo Pili Kiswaswadu yumo, utagundua kwamba huyu mwanadada yani hana damu ya nguo, nguo anazozivaa waga hazimtoi. Hatujui sababu ni za kimaumbile ama ni vipi, lakini sisi tunachokiona ni kwamba tu anavaa lakini hapendezi. Of course ana sura nzuri, akipaka makeup mwenyewe anapendeza. Shida iko huku chini, shida iko chini kujijulia avae nini ili apendeze, kwa sababu of course hakuna mtu ambaye akivaa hapendezi, ila unavaa nini? Unaona hii picha hapa? Hapa amevaa zake body shaper na amevaa gauni lake zuri na amependeza. Ni kwa sababu amejijulia hapo kwamba akivaa body shaper basi itamtengenezea umbo zuri katika hii gauni, na mwisho wa picha atapata muonekano mzuri. Ehe, na kigodoro kinafanya kazi hapo. Hebu cheki kwanza kilivyobinuka, hatari. Ehe, lakini kuna baadhi ya nguo ambazo Pili akivaa kiukweli hazimtoi. At least hapa kidogo amependeza, lakini ukija kuangalia baadhi ya nguo ambazo zinambana, hey, jamani. Hey, tufanyage research, na kama unajijua wewe sio mzuri sana kwenye uchaguzi wa nguo, basi tafuta hata design awe na kudesignia basi. Na ndio maana mastaa ili wasipatage hizi kadhia, uwaga wanatafuta madesign ambao wanajua mwili wa mtu unapendeza kuvaa nguo gani, na wanaingia nao biashara, wanafanya biashara kwamba mtu anakuwa anakudesignia vaa hii ili upendeze toka nje ukiwa umevaa hii, vaa hii, hivyo mtu anakuwa anatoka yuko vizuri sana.
Ni hao waliosoma soma maloya. Well, I can't see you cheat on me. Unakuta mara moja dada eti you cheat on me. Wanaume mara moja. Ah, kuna wengine.
Kila mtu kuna sehemu ambayo yuko vizuri. Pili wetu yuko vizuri sana kwenye kuongea na kuigiza, lakini katika swala zima la fashion, huku awaachie tu akina Nandy kwa kweli. Maana swala zima la kupendeza Pili lilishaga mkataa, ni heri akavaa zake nguo pana. Unajua ukishajijua tu mwili wako, baadhi ya nguo nyingi sana unakataa, basi tafuta nguo pana ama tafuta body shaper, utapendeza sana. Kwa mfano hapa amevaa zake body shaper, amependeza, yani amekuwa yuko poa sana. Lakini ukimkuta sasa yuko tu vile, ndugu yangu mwenzangu na mimi nyumbani, hapo ndo utajua hujui umbo la Kichaga se. Plus hiyo tumbo ya kujifungua mama yangu ndo kabisa. Kwa hiyo Pili Kiswaswadu bado ana safari ndefu sana ya kujijua yeye ni nani, mwili wake uko vipi, avaeje. Unajua ukishakuwa superstar tena wewe ni star, so unatakiwa kuvaa kistar, na nguo nyingi za kistar zitakulazimisha uvae vinguo fulani hivi vichubana. Sasa mwili wa dada yetu akivaa vichubana inakuwa ni shughuli nyingine. Kwa hiyo tujitahidi sana kujijua miili yetu kabla ya kuvaa kitu chochote ili tusije tukadhalilika, au sio jamani? Okay, mi sina la ziada. Make sure tu una subscribe, una like, una share na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.